Yetu kwenda ughaibuni kutafuta vito ilianza asubuhi baada ya
Tuanze pamoja. Kweli ukiona vyaelea vimeundwa. Safari
yetu ya kwenda ughaibuni kutafuta vito ilianza asubuhi baada ya staftahi. Waliodhamiria kushiriki safari hii walikuwa watu 50. Mahuruki hawa walikuwa majabali na mapandikizi ya watu. Kila aliyewaona hakusita kutoa kauli ya kuvuhua juu yao. Misuli ya miili yao ilitutumuka kwa matayarisho kabambe. Ingawa walikuwa wamejizatiti vilivyo, nyoyo zao hazikuwa na utulivu, hasa ikizingatiwa kuwa walikusudiwa kwenda nchi geni. Bila shaka hofu yao ilichangiwa na kukosekana kwa uhakika kuhusu
Hali ambazo wangekumbana
nazo. Hata hivyo,
walipiga moyo konde.
Twende kwa pamoja.
Hata hivyo, walipiga moyo konde na kwenda kwa safari hii ngumu lakini iliyotarajiwa kuleta ufanisi mkubwa. Vito ambavyo tungevipata vingetumiwa kuimarisha nchi yetu ya kiuchumi. Johari hizi zilikuwa ni pamoja na dhahabu, almasi, lulu, yakuti na feruzi. Vito hivi vingetumiwa kupambia vivutio vya watalii na vingine vingeuzwa na nchi kupata faida kubwa. Safari iliwahitaji majangili
Hawa kuiabiri bahari
ilionekana kutokuwa nafuu. Pande zote za upeo wa macho zilikuwa maji, maji na mawimbi, mawimbi na maji. Safarini iliwabidi kustahimili maanguko ya theluji. Wakati mwingine walinyeshewa na mvua. Hali hizi ziliwafanya mashujaa wetu kugaya kwa baridi shadidi. Baadhi kupambana na nyangumi, papa, taa na samaki wengine wakali.
walihofia
Itikadi na ushirikiano uliwafanya wahofie kukumbana na nguva.
wengine
Tukio hilo
kwao lingekuwa fani ya kisirani. Wenzetu
hawa waliitakidi kwamba mja wa kwanza kumwona nguva angechukuliwa na Israeli.
Jukumu la kuwatuliza hofu na kuwatia shime wasafiri wetu
waliangukia kiongozi wa
safari hii.
Maliopo, mtu ngazi ndiye aliyekuwa mwalimu
wa safari.
Aliwapa moyo wenzake
kwa kuwazoza kwa hadithi na ngano za majangili wa zama.
Masimulizi ya Maliopo yaliwapa mashujaa wetu ari, wakaona mafanikio yakiwapungia mikono. Hauchi hauchi unakucha. Mashujaa hawa walifika nchi ya Ukimya.
Katika nchi hii ndiko kulikopatikana vito vilivyotafutwa na mababu kwa miaka na mikaka. Ajabu na kinyume cha matarajio, lango la kuingilia Ukimya lilikuwa guba.
Iliwabidi kina Maliopo kutia
nanga kwenye bahari kwa na halafu kuishusha mitumbwi waliotumia kuelekea kwenye guba. Waliegesha mitumbwi yao ufuoni. Walikuwa wamefika Ukimya. Ufuoni
walipokelewa na kupelekwa kwa mfalme. Maliopo alitakiwa kulieleza baraza la utawala ya Ukimya azma ya safari yao. Maliopo alieleza kwa ufasaha kwamba walikusudia kupata aina mbalimbali za vito. Baraza halikuwa na shida na kauli hiyo. Vito aina aina vilipatikana kote. Kuchukuliwa kwa vichache kusingekuwa na athari yoyote. Vito vingepatikana, lakini kwa masharti fulani. Sharti la kwanza lilihusu kafara ya miungu wa Ukimya. Maliopo alihitajika amtoe mmoja katika kundi lake ili awawe. Bila kusita, Maliopo alikataa mambo ya matambiko akasema, sisi ni mibabe wa mababu, hatuendi tukijitoa kafara ovyo ovyo. Nini sharti la pili?
Msemaji wa baraza aliwaeleza akina Malioko kwamba walitakiwa kula chakula maalum. Hapo hapana shida, leteni tuone kama chalika. Haya, waleteni wageni wetu huo mlo maalum, akaagiza msemaji wa baraza. Malioko na wenzake waliletewa masinia ya nzi.
Baraza lilingojea kwa hamu kuona wageni walivyofanya nini.
Ulikuwa mtego. Kina Malioko hawakuonja wala kula. Mfalme aliwaambia wageni kwamba ijapokuwa walikuwa wameshindwa kutimiza masharti waliyopewa, angewaruhusu wachukue vito ila kwa
sharti moja la mwisho.
Kina Malioko walitakiwa kuzitoa roho zao ya vito.
Gharama
Malioko kwa kauli
iliyojaa msikitiko alisema,
"Ewala mfalme, tutafanya ulivyoelekeza.
Hata hivyo kuna mshikili kidogo. Kwa kawaida sisi huziacha roho zetu nyumbani tunaposafiri.
Nakupa ahadi kwamba tutazileta roho zetu pindi tufikapo kwetu, mradi tu uturuhusu kuchukua vito. Sawa, mfalme akasema, kisha akaongeza, haya, zoeni vito mnavyoweza kubeba, halafu mkifika kwenu mzilete roho zenu ukimya. Askari wetu watawasindikizeni. Safari ya kurudi ufuoni ikaanza. Njiani kina Malioko walijikuta wameviziwa.
Kumbe
Mfalme alikuwa tayari amepanga njama ya kuwahujumu wageni hawa kabla ya wao kufika ufuoni. Vita vikali vikazuka. Washambulizi walioficha nyuso zao kwa barakoa walitokea pande zote. Silaha kama vile makobori, singe, panga, ngao na marungu zilitumika. Ubabe wa Malioko na majangili wenzake walidhihirika. Wengi kutoka pande pinzani walipoteza roho zao. Tulirudi kwetu salama salmini licha ya kuwapoteza baadhi ya wenzetu. Tulirudi na vito vingi pia roho zetu.
Waliotupa mikononi walijengewa mnara wa ukumbusho kwa ushujaa wao.
Vizuri. Swali la kwanza.
Toa sababu tatu zilizowafanya wasafiri hao kuwa na hofu.
Nikirudi tutaanza hapo.